Baadhi ya mafanikio ya ziara hiyo ni kama ifuatavyo. Namba moja ni kwamba serikali yetu imekubaliana na serikali za nchi hizo na makampuni yao ya taifa ya mafuta kushirikiana katika masuala ya mafuta na gesi. Kwa hiyo katika miezi michache ijayo tutatoa taarifa ya makubaliano hayo, na baada ya taratibu za kiserikali na taratibu za kisheria kukamilika, tutayatangaza makubaliano hayo yenye maslahi mapana kwa nchi yetu. Kwa hiyo tumepata fanikio hilo. La pili, ambao hili ni la kihistoria, kwamba kwa mara ya kwanza ile azma ya miaka mingi ya serikali kununua shehena ya mafuta moja kwa moja kwenye nchi zinazozalisha mafuta, kwenye mitambo ya kusafisha mafuta, safari hii azma hiyo imetimia. Na maana yake ni kwamba hata kabla ya mwisho wa safari yetu mnamo tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo kulikuwa na tenda ya kila mwezi ya kuleta mafuta nchini, sisi tuliliwezesha shirika letu la mafuta Tanzania TPDC kushiriki katika zabuni hiyo, na shirika hilo limeshinda kuleta sehemu kubwa ya dizeli kwa ajili ya mwezi wa Septemba, na limefanikiwa baada ya kuingia katika ushindani na kuyashinda makampuni binafsi ambayo yamekuwa yanashiriki na katika zabuni hizi na kuleta mafuta kila mwezi. Sasa tunaamini kwamba hali hii ya TPDC kufanikiwa au serikali kufanikiwa kushinda zabuni ya kuleta mafuta kwa bei nafuu kwa mwezi Disemba itapunguza makali ya bei za mafuta kwenye pampu katika mwezi huo wa Disemba. Sasa ili kudhihirisha kwamba jambo hili tulilofanya lina manufaa makubwa, nitatoa mfano tu kwamba kwa mfano mwezi Agosti mwaka huu ambapo bei ya mafuta duniani ilikuwa dola 73, bei ya mafuta ghafi duniani ilikuwa dola 73 kwa pipa, lakini kampuni iliyoshinda zabuni ya kuleta mafuta ya dizeli mwezi huo hapa nchini ilituuzia mafuta hayo kwa dola 30 kwa tani ya ujazo, inaitwa premium, dola 30 mwezi Agosti, wakati pipa la mafuta ghafi duniani lilikuwa dola 73. Sisi hapa kampuni iliyoshinda zabuni ya kuleta mafuta ya dizeli ilileta kwa dola 30 premium. Sasa mwezi huu, ile juzi, wakati mafuta yamepanda kutoka dola 73 Agosti mpaka dola 86 kwa pipa, lakini TPDC imeleta, serikali imeleta mafuta ya diesel kwa dola 20 premium kwa tani za ujazo. Kwa mtaona manufaa ya serikali, manufaa ya mamlaka za serikali kuagiza mafuta moja kwa moja kwa wanaozalisha mafuta hayo kuliko kuagiza kwa watu wa katikati. Kwa hiyo mafuta duniani yamepanda, lakini kwa sababu serikali imeagiza na imenunua moja kwa moja, imepata kwa bei nafuu. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo na kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa hiyo ni fanikio la pili la ziara yetu. La tatu ni kwamba tumefanikiwa kushawishi nchi hizi rafiki ambazo tumetembelea kushirikiana na nchi yetu kujenga kituo kikubwa kabisa cha uhifadhi wa mafuta, upokeaji na uhifadhi wa mafuta, yani hub. Naomba nirudie, tumefanikiwa kuwashawishi nchi rafiki tulizotembelea kushirikiana nasi kujenga kituo kikubwa kabisa cha kupokea na kuhifadhi mafuta hapa Dar es Salaam kwa ajili ya soko la ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kituo hicho kitakuwa kwa ajili ya mahitaji ya soko la ndani kama nilivyosema, na soko la nje pale itakapohitajika. Faida ya kituo hiki ni kwamba kitatuhakikishia kwamba wakati wote katika nchi yetu tunayo mafuta ya kutosha. Pili, nchi yetu inakuwa ni imechangamka katika biashara hii ya mafuta katika ukanda huu. Bei za mafuta ndani ya nchi zinakuwa zimeshuka. Manufaa ya kikodi na yenyewe ni makubwa, Manufaa ya ajira vile vile ni makubwa, na ile habari ya kila mwezi kuwa na wasiwasi kuhusu mafuta yatapatikana na yatapatikana kwa bei gani itakuwa haipo tena. Sasa hili ni jambo kubwa sana kwetu, kutuhakikishia usalama wa uwepo wa mafuta, wanaita security of supply, lakini vile vile na stability of price, uimara wa bei. Mnafahamu kwamba katika nchi yetu katika kipindi chochote, hata leo, kiwango cha mafuta kilichopo hapa nchini kinatosheleza mahitaji ya siku 15 tu. Ikitokea dharura duniani huko, hatuwezi kuingiza mafuta nchini hapa, mafuta yaliyopo yanatosha siku 15 tu. Hiyo ni hatari kubwa. Mafuta kwa mujibu wa viwango vya kimataifa, mafuta yanayopaswa kuwepo nchini wakati wowote yanapaswa kuwa kuanzia siku 90 kwenda mbele. Kuwepo kwa kituo hiki kutatusaidia kuwa na mafuta hata ya miezi 6 kwa wakati mmoja, ili ikitokea dharura basi tuwe katika hali nzuri. Kwa hiyo tumefanikiwa kwenye hili. La tatu ni kwamba tumefanikiwa kupata sasa ahadi za ziara na makubaliano ya ziara za wale washirika tuliokutana nao, mawaziri wa nishati, viongozi wa makampuni haya ya mafuta tuliyotembelea kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kukamilisha taratibu za utekelezaji wa makubaliano tuliyoyafikia. Sasa hili na lenyewe ni kubwa. Sasa sisi kama Wizara ya Nishati tutaendelea kufanya uratibu na kuhakikisha kwamba manufaa na faida na mafanikio tuliyopata katika ziara hii yanadumu na makubaliano yanatekelezwa kwa maslahi mapana ya nchi yetu na watu wake. Sasa pamoja na madhumuni hayo niliyoelezea na mafanikio ambayo sisi tumeyapata, sisi kama serikali katika kuendelea kurekebisha sekta ndogo ya mafuta tutaendelea kuchukua hatua zifuatazo na naomba nizitaje. Ya kwanza, kwa hatua ya muda mfupi tutaliimarisha shirika letu la mafuta Tanzania na kwa kuliruhusu haraka liajiri watumishi weledi na wenye ujuzi wa biashara ya mafuta ili tuendelee kununua mafuta kwa niaba ya serikali kwa ufanisi zaidi. Pili, kama serikali kwa hatua ya muda wa kati, lakini hatua yenye jawabu la kudumu, ni kwamba sasa tutaanzisha hifadhi ya kimkakati ya mafuta nchini, inaitwa Strategic Petroleum Reserve. Naomba nirudie. Tumeamua kama serikali kuanzisha hifadhi ya kimkakati ya mafuta, Strategic Petroleum Reserve, ili kuwa na akiba kubwa ya mafuta wakati wote hapa nchini kwa ajili ya dharura na pale bei ya mafuta itakapopanda kwa kiwango kikubwa duniani. Hili ni jambo kubwa na tumeamua kulifanya, na ndani ya miezi ijayo tutaeleza utaratibu wake wa kulitekeleza. Tatu, hatua ya tatu ambayo serikali itaichukua ni kwamba tutaupitia sasa mfumo tulionao wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja, yani bulk procurement system, ili kubaini mapungufu na kuuboresha mfumo huo kwa maslahi mapana ya taifa. Nne, tutaendelea kufanya tathmini ya utendaji na watumishi wa taasisi zote za serikali zinazohusika na biashara ya mafuta ikiwemo TPDC na EWURA na wakala wa uagizaji wa pamoja, yani PBPA, ili kuhakikisha kwamba taasisi hizi na watumishi wake wote wanatimiza wajibu wao kwa weledi na kwa uadilifu na kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Tano, tutaendelea na utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba bei za mafuta haziwaumizi wananchi. Tutaendelea na utekelezaji huo kwa kuendelea kupitia tozo na kodi mbalimbali ambazo zinachangia katika ongezeko la bei za mafuta. Sita, tutaendelea kushirikiana kwa karibu na wadau wa biashara ya mafuta nchini, wa sekta binafsi ikiwemo TAOMAC na TAPSOA, na kuweka mazingira mazuri ya biashara ya mafuta nchini kwa sekta binafsi kuendelea kushiriki. Naomba ieleweke kwamba hatua ya serikali ya kununua mafuta moja kwa moja Haimaanishi kwamba tunaiondoa sekta binafsi kwenye biashara ya mafuta hapa nchini. Hilo lieleweke. Isije jengeka dhana kwamba serikali sasa itafanya kila kitu kwenye pampu huko kwenye nini. Biashara ya mafuta ina mnyororo mrefu. Na kila mdau ana nafasi katika mnyororo huo. Kwa sekta binafsi tunaithamini na bado ina nafasi katika mnyororo huu wa biashara ya mafuta nchini, na sisi serikali tutaendelea kushirikiana na sekta binafsi kwa ajili hiyo.